Leo tuko na furaha kutangaza ya kwamba chama cha PNU kitagoania kiti ya ubunge ya Emurua Dikirr ambayo kwa sasa haina mbunge kwa sababu mbunge wa eneo hilo hayati Ng'eno aliaga. Sisi tunasema pole kwa watu wa Emurua Dikirr na familia ya Mheshimiwa Ng'eno ambaye amewakilisha hiyo constituency kwa njia nzuri sana kwa miaka ile amekuwa mbunge wa eneo hilo. Tunawatakia watu wa Emurua Dikirr kila la heri na tunasema Mungu alaze Bwana Ng'eno pahali pema, na tunashukuru kwa kazi ambayo amefanyia watu wa eneo hilo. Alikuwa mbunge ambaye alikuwa ameweka mambo ya constituency hiyo kipaumbele. Alikuwa ni mbunge, alikuwa anajali maslahi ya wananchi wa constituency yake na taifa la Kenya kwa jumla. Kwa hivyo watu wa eneo hilo wamempoteza kiongozi shupavu, lakini pia kwa sababu lazima watu wapate uongozi, tuna furaha sisi kama chama kutangaza ya kwamba tumepata yule ambaye atagoania hiyo kiti kwa tikiti ya PNU, na si mwingine ni huyu ndanda ako karibu na mimi hapa ambaye anaitwa Desma Cherono. Na sisi kulingana na vile tumemwangalia na vile tumefanya utafiti wetu, tunaona anafaa kuchaguliwa kwa hiyo constituency, akuwe mbunge wa eneo hilo. Kuna uzoefu wa kutosha, amefanya kazi chini ya uongozi wa mbunge katika ofisi yake, kwa hivyo anajua kila eneo la hiyo constituency na anajua mahitaji na changamoto ambazo za kimaendeleo ambazo ziko kwa constituency hizo ambazo ataweza kuendelesha akiweza kuchaguliwa. Kwa hivyo sisi tuko na furaha kumpokea leo huyu Ndanda, tumkabidhi cheti za kuwania hicho kiti. Ni kijana hana miaka mingi, kwa hivyo ataleta ile ukakamavu wa ujana katika hii kazi. Na mimi nashukuru wazee hawa ambao wamekuja na yeye, viongozi kutoka constituency hiyo ndio wamemleta hapa, wao wenyewe wakamleta hapa, na mnaona ni wazee wengine wamekuwa kwa siasa na kuongozi miaka mingi, kwa hivyo wataweza kusaidia huyu Danda kutafuta kura na kupenya huko kutafuta kura kupata hiyo kiti. Kwa hivyo hatuna mengi, hiyo ni sherehe ya hiyo, leo ni sherehe ya kazi hiyo. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii niweze kumkabidhi cheti, ndio kazi iweze kuanza na aweze kuenda kazi.
Can come in the middle.
Okay.
Lazima ukubali mwito, karibu.
Asante.
So simame. Haya.
Nataka pia kumutia, kumweka,
Party colors.
kumvalisha hii scarf, sijui inaitwa nini kwa Kiswahili.
Aweze sasa kukaribia kuwa tuseme njia ya kusema karibu kwa chama official ndio hii, na pia ni mpokee kwa salamu. Karibu sana kwa chama cha PNU. Wasee hawa wenyewe wamenieleza wamejoin hii chama kwa sababu wanajua historia ya chama hii na ile kazi kiongozi wa chama hii wa zamani Mzee Mwai Kibaki alifanya eneo hilo.
Okay. Lazima ukubali kama unataka ku
Yes, nasema ya kwamba hawa wazee wenyewe ndio wamenieleza sababu wamechagua chama cha PNU. Wameniambia ni kwa sababu hiki chama kina jina kubwa Kenya na hiki chama kilichangia maendeleo pande ya kwao. Kwa hivyo ni chama ambayo inakubalika Kenya yote na inakubalika pia kule. Ndio sababu kachagua wasimame na tikiti ya chama hii. Kwa hivyo mimi nawaambia asanteni sana na karibuni sana kuingia kwa chama hii. Kwa hivyo sasa nitamwalika Mheshimiwa Cherono aweze kusema jambo ndio tuweze kuendelea. Asante.